Mimi naitwa Mbayani Kuresoi Lukumai, mimi mwenyekiti wa kijiji cha Kisimiri Juu. Tulikuwa na kazi ya kufanya ya maendeleo pale shuleni ya kuchimba mchanga wa kujenga nyumba ya daktari kijiji cha Kisimiri Juu. Ajali ikatokea ghafla, ngema ikamwangukia mama pala ambapo tofauti na pala ambapo tulikuwa tunachimba mchanga. Alikuwa amesimama tu mahali, ngema ikamwangukia kichwani, mama akakata akakufa hapa hapa hapo. Ndio tukaenda tukaripoti polisi. Basi polisi akatuambia kwamba endeni mkajishughulike na mwili wa marehemu. Ndio sasa sisi kama nguvu kazi tukaamua kumleta mochari. Kwa hiyo ndio hivyo ajali ilivyotokea. Basi wakina mama waliamua kutoa harambee kwa sababu sio mchango wa kila mtu achange kiasi fulani, ni harambee. Wamama wameamua kabisa kujenga nyumba ya daktari kwa sababu wa kuona wanateseka. Mgonjwa anapelekwa kwa machela, wengine tunapelekwa kwa punda. Yaani kutoka kijijini mwetu kwenda hospitali tunatoka kilomita 30. Ndio maana wamama waliamua wameamua kujitolea kutoa harambee ya kujenga nyumba ya daktari kwa sababu ya mateso haya wanaoteseka. Wamama wajawazito hawafai kubebwa na mapikipiki kulingana na barabara ni mbovu. Yaani wengine hata walishapoteza maisha yao wamama wajawazito. Zaidi ya wamama 25 na zaidi ya watoto wadogo 30 kulingana na umbali wa kwenda hospitalini. Ndio wamama sasa kulingana na uchungu wakaamua kutoa harambee. Yaani aliyenayo, yani chochote kile ulicho nacho. Kama ni 10,000 mama anatoa, kama ni 5,000 mama anatoa, mwingine anatoa 30,000, mwingine alitoa 40,000, mwingine ametoa 50,000. Basi ndio maana wamama wakakubali wajenge nyumba ya daktari kulingana na mateso hayo wanaoteseka ndani ya kijiji chetu cha Kisimiri Juu.
Naitwa Rafael Joel Laiza, mwenyeji wa Kisimiri Juu. Leo kulikuwa na kazi ya utawala ya umma, ya maana kwamba wakina mama wameamua kujitolea kwa ajili ya nguvu zao kwa ajili ya kujenga jengo la mtumishi kuishi, kwa maana ya kuwa na nyumba ya daktari ama nesi. Kwa hiyo baada ya hawa kina mama wameshaamua kwamba kwa sababu wameshapiga kelele sana serikalini, hawajapata msaada wote kuhusiana na hilo jengo, basi ikabidi wakaamua kufanya kitu kama harambee. Sasa hii harambee imetokea kwamba wakina mama wakasema kwamba wacha tuchimbe mchanga wetu wenyewe, tukusanye chochote tulichonacho, iwe ni mbuzi iwe ni kuku, tutakachopata chochote basi tutafute fundi, alafu ndo tuendelee kujenga nyumba yetu ya mtumishi, kwa sababu kuna jengo ambalo limeshakuwepo pale, tulishajengewa na mfadhili. Hilo jengo halifanyi kazi kwa sababu tu hamna nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo baada ya kuwa wale akina mama walikuwepo kwenye eneo la tukio, ikatokea sasa ndio lile balaa likatokea. Mama alikuwa na kidogo yuko sehemu ya kuchota mchanga, baadaye ikatokea ngema imemwangukia.